Assalamu alaikum, hamujambo, karibuni tena katika Swahili Jiko. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kupika chapati kwa njia rahisi na chapati laini. Kwa mahitaji, niko na bakuli la kiasi hapa, kisha naweka unga kilo 1, chumvi kijiko kimoja na nusu, kisha nitachanganya vizuri, nihakikishe chumvi haijakaa sehemu moja kwenye unga. Naweka mafuta robo kikombe na naongezea maji glasi 2. Nitaanza kuchanganya unga vizuri hadi nihakikishe umeshikana vizuri kila kitu kwa pamoja. Utaongezea mafuta vijiko 2 vikubwa na utaendelea tena kuchanganya kidogo, na utauona uko sticky sticky, lakini itakuwa hauna shida, ndivyo unavyotakikana. Utaugawanya unga kwa madonge 4. Kisha utachukua unga mkavu utanyunyizia juu na utafunika kwa muda dakika 10. Dakika 10 tayari, na sasa nitaanza kuchukua donge moja moja ili niweze kuliroll. Hapa niko na unga mwingine mkavu kwa kando na mafuta ya kufanyia tabaki. Naweka unga kiasi, kisha naweka donge ili niweze kuroll, nianze kufanya tabaki. Utahakikisha umeroll mpaka lile donge limekuwa lembamba kabisa, ndo ili tabaki yako pate kuwa nzuri. Na utaweka mafuta kiasi, uhakikishe mafuta yamepakika kila mahali. Na utaweka tena unga kwa juu kidogo, ndio chapati zetu zipate kutoka na layers vizuri. Utaroll kwa uembamba kama unavyoona. Na sasa utachukua kisu na uanze kukatakata size ya chapati ile kiasi ambayo wewe mwenyewe wapenda. Kama mnavyoona katika kuroll nimeroll na chapati zimefanya tayari layers. Na sasa utaanza kukunja ili uweze kupata donge la chapati vizuri. Naweka unga mwingine kwa juu ili madonge ya stick pale mahali ambapo nitaweka. Kwa unga wa kilo 1 unaweza kupata madonge 16, ama kama unataka chapati kubwa basi utapata chapati 12. Na sasa nachukua tena donge moja moja ili niweze kufanya mduara wa kiasi ambao nataka ili niweze kukaranga chapati. Naanza kuroll kama mnavyoona. Mimi chapati zangu napenda huwa zinakuwa na uembamba, sipendi chapati nononono. Lakini kwa we mwenyewe utachagua vile kiasi wapenda. Unaweza kufanya nono ni sawa, ama unaweza kufanya nyembamba pia kama mimi. Chapati yangu imekuja kwa mduara vizuri na iko na uembamba kama unavyoona. Naweka chuma cha chapati kwa moto na moto wangu uko kwa medium heat. Na chapati tayari ikishaanza kufanya bubbles upande mmoja, unaitana upande wa pili. Na kwa upande wa pili vile vile ikianza kufanya bubbles, unaweka mafuta kijiko kimoja na unaendelea kukaranga kama unavyoona. Utakaranga uhakikishe imekuja kwa rangi nzuri ile ambayo unaupenda. Kisha unatana upande wa pili bila kuweka tena mafuta. Na chapati imekuja kwa rangi nzuri, hivyo basi naitoa. Kama mnavyoziona chapati ziko tayari, rangi yake ni nzuri na ziko laini mashallah. Layers pia iko nayo, I hope mtaipenda hiyo recipe. Please msisahau kulike, kushare na kusubscribe. Tuonane tena katika kipindi chengine biidhnillah.